Jiandaeni. Mfanyeje? Mjiandae, kwa sababu kuna noma inaenda kutokea kwenye taifa hili. Noma ya haki, noma ya kukataa kuonewa, noma ya kukataa kuibiwa, noma ya kuwageuza watu wa taifa hili wawe mizukule, wawe ni watu wanafanya kazi kuwanufaisha watu wachache, halafu wengi wakaendelea kuumia. Kuna noma tunaenda kuileta Chadema, noma ya kudai haki, noma ya kuhubiri kweli. Sisi tumesema hatutasubiri muda wa uchaguzi ufike ili watuue. Kama wanataka kutuua, watuue mapema. Hatutasubiri muda wa uchaguzi. Ndiyo maana chama kimesema, no reforms, no election. Kusipokuwa na mabadiliko ya taratibu za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Na watu wanadhani tunatania. Hiyo demo sisi tulishaanza kuitoa Berege mwaka 2020 na hata mwaka jana 2024 waligeuza, waliita field force zote za mkoa wa Dodoma walizipeleka Berege. Haki haiombwi, haki inatafutwa. Hawa viongozi hawawaheshimu kwa sababu hamuwachagui, na hata mkijaribu kuwachagua ziko sheria na taratibu ambazo haziwezi kuwapa haki yenu ya kuwachagua. Ndiyo maana hawawaheshimu, ndiyo maana hawawaogopi, ndiyo maana wamegeuza halmashauri ya wilaya Mpwapwa kila siku nakuja kufanya vikao hapa. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amechoka kuiandika Mpwapwa kwenye ripoti zake. Kama wao wanatuibia uchaguzi, hata wagombea wao awamu hii hawatachukua fomu. Sisi Berege hatutamruhusu mwana CCM akachukue fomu, kwa sababu ukichukua fomu utatuibia. Tutadili na wewe kabla ya kuchukua fomu. Hawana kazi wanazozifanya, hawana mashamba, hawana biashara wanafanya. Wao wanataka kuzitumia ofisi za umma kujinufaisha wao na maisha yao. Na nyewe watu wa Mpwapwa mnawachekea chekea, watu wanawaibia. Wako wakurugenzi wanatajirika kwa sababu ya halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Wanakuja hapa wanachukua pesa, madiwani hawawezi kuhoji chochote, wakipewa makablasha yana kurasa 600 hawahoji lolote, hawajui chochote. Watu wanagawana pesa zenu nyinyi. Yuko mzee, nyinyi mnafahamu watu wa Mpwapwa, na sisi Wagogo hatuna tabia kabisa kabisa ya kuwajibu wazee. Akisema mzee unanyamaza, si ndio? Akisema mzee unafanyeje? Unanyamaza. Lakini kwenye haya hatutanyamaza. Yuko mzee kule CCM wamemchagua juzi hapa, na hii ifike, anaitwa Steven Wasira. Huyu mzee nafikiri CCM msaidieni. Huyu mzee mmempa kazi ngumu. Mzee anahangaika, anateseka, anasema mambo ambayo sisi vijana hatumuelewi. Unajua mzee ni lazima aambiwe kwamba kwenye taifa hili kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 asilimia zaidi ya 75 ya Watanzania wana miaka chini ya 35. Yaani asilimia 75 ya Watanzania unaowaona wamezaliwa mwaka 1990. Sio, mnanielewa? Sasa wewe unatuchagulia mzee Wasira awe makamu mwenyekiti wa chama. Hicho chama kinapaswa kuzungumza mambo yanayohusu Watanzania. Mzee Wasira anasema wakati sisi tunapigania uhuru mlikuwa wapi? Yaani mzee Wasira ananiuliza wakati hili taifa linapigania uhuru mwaka 1950, 60, 61, anauliza mimi nilikuwa wapi? Sina haki ya kusema chochote. Hivi nikisema jambo simtasema nimemkosea huyu mzee? Sema ajenda za vijana. Vijana wa taifa hili hawana ajira. Tafiti zinasema, taasisi mbalimbali zimefanya uchunguzi kwamba kwenye soko la ajira kila mwaka vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, na angalau vijana kama 40,000 tu ndo angalau wanaweza wakapata ajira. Ni vijana laki ngapi kwenye vijana milioni 1 ambao hawana kazi?
Mzee Wasira, ukitaka sisi vijana tukuheshimu na tukusikilize mzee wetu, zungumzia tatizo la ajira la vijana wa taifa hili, tutakuelewa. Hayo unayosema mzee, swaga zako, au vijana hawakuelewi. Na sisi tunakupa taarifa mzee, hatujaanza kukujibu, hatujaanza kumfanyeje, kumjibu. Yeye ni mzee wetu. Tukianza kumjibu wasiseme vijana hatuna nidhamu, kwa sababu wanatukera. Hawazungumzi mambo ambayo yanatugusa vijana, na ndo Watanzania, na ndo asilimia kubwa ya Watanzania. Hata vijana waliojiajiri kwenye taifa hili, kwa mfano bodaboda, kwenye mataifa ya watu walioendelea yanaheshimu mtu aliyejiajiri.